Najua unaweza.
Ndani ya maisha yetu, ndani ya familia yetu, ndani ya jamii yetu, ndani ya nchi yetu.
Hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
Yesu tunakuhitaji ukatende haya yote uwe na ndani ya maisha yetu, ndani ya nchi yetu.
Hata kama
Baba, ukatende mwenye uwezo, mwenye nguvu,
ndio Yesu, hata kama ni magumu, hata kama mambo ni magumu Yesu, hata kama nimelemewa, nimeshindwa,
uko rehema Baba, Baba, wewe ndio kimbilio, wewe Baba, yetu,
nasema hata kama ndio Yesu, ndio Yesu, hata kama nasema hata kama Yahweh.
rehemu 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 wote vijana, vijana hawa
Haijalishi ni mambo yapi yanayokusumbua.
Yesu
Inua sauti yako sasa, inua sauti yako.
wewe Baba,
Mwambie Mungu yuko Baba. Inua tu sauti yako, sauti yako, sauti yako, sauti yako. Ndio Yesu ni magumu, ni magumu, lakini unaweza Yesu, unaweza Yesu. Ingia katika maombi, ingia katika maombi, ingia katika maombi, ingia katika maombi. Baba, tumelemewa. Yesu, tumelemewa. Ni wewe tunayetambua, ni wewe tunayetambua. Tunasema ya kwamba ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana. Katika revival hii tunatambua nguvu zako, katika revival hii tunatambua nguvu zako. Popote ulipo, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Mwambie Jehova Sakaya, ndio tumeshindwa, yamekuwa magumu, tunaleta mkononi mwako, tunaleta chini ya miguu yako. Yesu, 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 Yesu. Lolote tuwacheza, lolote tuwacheza, the chain breaker, lolote tuwacheza, Adonai, Adonai, lolote tuwacheza, Ancient of Days, lolote tuwacheza, Elohim, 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 Mountain mover, mountain mover, Ancient of Days, the chain breaker, you're breaking the chains, you're breaking the chains, you're breaking the chains, the chains of failure, the chains of failure, have been broken, every restrictions have been broken, every chains have been broken, spirit of failure, have been broken, spirit of defeat have been broken, spirit of delay have been broken. Tumezunguka kwa Mungu lima, tumezunguka kwa Mungu lima. It is enough, it is enough, it is enough. In this month of November, it is enough. Tumezunguka kwa mlima ya kutosha Yesu, imetosha Bwana, imetosha Yesu. Baba, tenda katika Mungu wetu wa 11, onekania watu wako, onekania vijana hawa. Baraka mbili Yesu, we decree and declare, no lack, no more, no more protecting the mountain, no more revival of the mountain. Adonai, Adonai, it is today, it is today, everlasting Master, it is today, mountain mover, it is today. Kila kekere zinakatika, kekere ambazo zimeshikilia maisha yetu zinakatika, kila minyororo inakatika, kila kona zote inakatika katika jina la Yesu. Baba, wewe ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Yesu, wewe ni mwema. Baba, wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni msaada wetu. Ebeneza ni wewe. Ebeneza ni wewe. Ebeneza ni wewe. Ungali kuu Yesu. Ungali kuu Yesu. Tunasema wewe ni Ebeneza. Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, wewe ni Ebeneza. Yesu, wewe ni Ebeneza. Ancient of Days,
Afya umeweza kutenda ndani ya maisha yetu, umerejesha upendo, rejesha rejesha haki ndani ya maisha yetu.
Tunasema hivi tunavyokutesa Baba, Baba,
Asante Mungu wa baraka, Baba, asante Mungu mwenye uwezo, enda kufungulia maisha, enda kufungulia afya yetu, enda kufunga enda kurejesha afya yote umeweza kutenda ndani ya maisha yetu.
Baba, tumeona kalia Jehova, Baba, ya Yesu. Tunakupenda Adonai, tunakupenda Adonai. Mungu wa uzima, Mungu wa uzima, leta uzima, leta uzima kwa nafsi zetu, leta uzima kwa ndoa zetu, leta uzima kwa mwili wetu, leta uzima Yesu, leta uzima Yesu.
Asante Mungu wa baraka, asante Jemedari, asante Mungu mwenye uwezo ndani ya maisha yetu. Umekuwa Mungu, Mungu mwenye uwezo, mwachilie uwezo na haki ndani ya maisha yetu. Asante Mungu wa baraka, asante kibali, achilia uovu, kwa yeyote aliye mkono wa hekima, mkono wa haki ndani ya maisha yetu.
Nani aliye kama wewe Yesu?
Asante Mungu wa baraka, asante Mungu mwenye uwezo, kwa neema Wewe ndio kibali, wewe ndio mwenye uponyaji, ni mwenye baraka ndani ya maisha yetu.
Nani aliye kama wewe Yesu? Wa kufananishwa na wewe ni nani? Wa kulinganishwa na wewe ni nani Yesu?
Asante Mungu wa baraka, asante Mungu mwenye rehema, yote umetenda, yote umetupigania, yote
Tuliza milima inatetemeka kwa nani? Kama sio wewe?
Yesu, yote umetenda. Nashukuru Mungu mwenye uwezo, umenena, umenena ndani yetu, umetamka ndani yetu, mwachilie uhai ndani yetu, mwachilie uzima ndani yetu, mwachilie hekima ndani yetu, mwachilie ufahamu ndani yetu, mwachilie akili ndani yetu.
Tuliza mabonde yanamheshimu nani? Kama sio wewe? Zote zinakutii Yesu, nguvu zote zinakutii Bwana. Adonai, Adonai, Adonai ni wewe, ni wewe jiwe la pembeni, tunakupenda
Shukuru Yesu, nasema ni asante kwa kila jambo umeweza kutenda wakati huu. Umekuwa mwema ndani yetu, umekuwa Mungu kwetu, ndani yetu umetenda, ndani yetu umewezesha.
Yesu, tunakupenda
Asante Mungu wa rehema, asante Mungu mwenye uwezo, asante Mungu mwenye uwezo
Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda.
Mungu wa haki, yote umetenda, yote umetuwezeshia, yote umetimiza. Wewe mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye uhai, wewe Yesu, wewe Yesu unayestahili. Asante Mungu mwenye uwezo, asante Mungu wa mamlaka, asante ukombozi, asante jemedari. Ameni. Mahali huko tunaenda kuomba, ndio tuingie katika sifa. Mungu amekuwa mwaminifu ndani yetu, amekuwa kimbilio, amekuwa mtetezi.
Oh, Jehova, Jehova.
Tunaomba. Ameni. Mahali huko. Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru tukisema ni asante. Asante Mungu mwenye uwezo na mamlaka, umekuwa mwema ndani yetu.
Ndio Jehova.
Umeweza kutupigania kama sisi vijana, ukaturejesha katika uwepo ulio wako jemedari.
Oh Baba yangu. Ndio Baba yangu.
Tunakushukuru kwa neema na rehema umeweza kufanikisha ndani yetu Baba, ukatuwezesha tukafika mwezi huu wa 11 Baba.
Oh Jehova. Oh Baba yangu.
Tunakuhitaji kama sisi vijana ndani ya maisha yetu, ili tuzidi kusimama imara tukitangaza neno lako katika haki, tusije tukapotea katika mambo haya ya dunia Mwenyezi Mungu, bali tukazidi kuzama katika neno lako tukiyatenda yanayofaa mbele zako.
Ndio Jehova.
Nashukuru ukisema ni asante Mungu uliye hai. Jina lako likahimidiwe, jina lako likatukuke ndani ya maisha yetu, jina lako likapewe sifa kwa yote ambayo unatenda Baba. Kila yeyote ambaye ameingia mahali hapa naweka mikononi mwako Baba yetu, ukazidi kumfungua na kumbariki jemedari, ukazidi kumpa akili yenye baraka tele Baba, ukazidi kumpa akili yenye busara ndani ya maisha yake. Anapokuinua mahali hapa na kutukuza, uwe pamoja naye, umpe nguvu na hekima ndani yake jemedari. Wewe ndio unayestahili mahali hapa jemedari, wewe ndio unastahili ndani ya nafsi yetu jemedari mwenye uwezo. Zidi kuhimidiwa, zidi kutukuka Mungu uliye hai. Sivyo ndugu kurejelea kwa yote unatenda Baba, bali yote ya miinuko ya giza ambayo inakuja kutuchanganya, ileta mambo ya machafuko ndani yetu, ileta mambo yasiyostahili ndani ya maisha yetu. Tunazikataa zote za misingi za giza, misingi zote za uchawi ambayo inainuka, ileta mambo ya maafa ndani yetu, ileta vifo vya mapema ndani yetu. Tunazikataa zote kwa jina la Yesu. Na bomoa yote misingi yote ya waganga ambayo wanafanya mambo yao katika kilingi zao, ili tusije tukaendelea katika masomo. Tunazikemea zote katika jina la Yesu. Na bomoa zote za wakuu wa anga ambao wanafanya mambo zao ili tusije tukaendelea mbele. Tunazikataa zote katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye uwezo na mamlaka, wewe ndio kimbilio ndani ya maisha yetu Baba. Napoenda kusifu mahali hapa, kuwa pamoja nasi, wachilie uwepo wako kila mmoja anayeenda kuimia na kuinua mahali hapa, uwe pamoja naye, umpe nguvu na uponyaji ulio wako jemedari, kadhirike ndani yake. Na kushukuru ukisema ni asante. Asante kwa hii revival Baba, umekuwa mwema ndani yetu ukafanya ikawa siku ya leo jemedari. Wacha tunapoendelea uwe nasi Baba, utuongeze katika misingi inayofaa, utuongeze katika miujiza inayostahili, utuongeze katika mienendo inayofaa katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kutenda, asante kwa kila dhihirisho umeweza kufanikisha. Yote nimenena, yote nimetamka Mwenyezi Mungu, wache ikatimie katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba haya na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kwenda kumsifu Mungu, na tunapoenda kumsifu Mungu kila mtu achangamke. Amen. Usikae mtu ambaye uko kigoigoi. Mnajua wana wa Mungu wanapomsifu Mungu anakuwa ujasiri kabisa, si ndio?
Usikuwe mtu ambao unalegalega. Unapoingia katika nyumba ya mwanga, kuwa huru, ili ukimchezea, ili ukimtukuza, usiangalie fulani. Angalia Mungu aliyekuumba akakuweka katika hii dunia ili umtukuze na kumuinua. Amen. Karibu waimbaji, karibu waimbaji.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaponya.
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Shangilia Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza.
Shangilia Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Shangilia Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Shangilia Yesu abariki.
Yesu abariki, Yesu abariki, Yesu abariki.
Shangilia Yesu abariki.
Yesu abariki, Yesu abariki, Yesu abariki.
Shangilia Yesu aokoa.
Yesu aokoa, Yesu aokoa, Yesu aokoa.
Shangilia Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Shangilia Yesu afungua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Inua, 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 inua.
Yesu, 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 inua, Yesu.
Kwa Yesu inua, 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 inua.
Jameni, sisikii jameni. Mabaka mmekula sana jameni. Mmekula sana jameni. Sisikii hizo.
Inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, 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 inua.
Yesu, inua, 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 bariki, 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 bariki.
Bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki, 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 bariki. Shangwe na vigelegele.
Kula mziki jamani. Unakula tu mziki jamani. Kuna mtu atamani kula mziki ile. Hajapata nafasi. Uko na nafasi. Uko na nafasi. Uko na nafasi jamani. Twende, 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 twende.
Mungu Baba, nimesikia habari zako. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia unabariki. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia unabariki. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Kwa macho, kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Macho, kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Kwa macho, kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Kwa macho, kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Shangwe na vigelegele. Are you ready?
Yes.
Pandisha tempo tukimalizia. Are you ready?
Yes.
Tempo tukimalizia. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Are you ready?
Tafuta neighbor, tafuta neighbor. Wacha aibu, wacha aibu. Tafuta tu neighbor. We want to bless our neighbor. Are you ready?
Yes.
Wacha wivu. Wacha wivu jamani. Inua tu hizo, inua. Inua, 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 inua. Inua. We want to say I bless you. Are you blessed? Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Let's go. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' name. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' name. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' name. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' name. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' name. I bless you. I bless you. I bless you in Jesus' name. Shangwe na vigelegele. Watu wako to bless those people. Are you ready?
Yes.
We want to bless our viewers. Are you ready?
Yes.
Tafuta huko, tafuta huko jamani. Twende, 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 twende. I bless you, I bless you, I bless you in Jesus' name. I bless you, I bless you, I bless you in Jesus' name. I bless you, I bless you, I bless you in Jesus' name. I bless you, I bless you, I bless you in Jesus' name. Imba, imba, imba.
Imba.
Mbio, mbio, mbio.
Mbio.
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 Jamani siuende.
Mbio.
Jamani siuende.
Mbio.
Jamani siuende.
Ende.
Jamani siuende.
Mbio.
Cheza, cheza, cheza.
Mbio.
Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Cheza, cheza, cheza.
Cheza.
Chezea Mesia. Chezea Mesia. Jamani siucheze. Jamani siucheze. Jamani siucheze. Jamani siucheze. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Jamani suruke. Jamani suruke. 1, 2, 3, kamata.
Asante sana kwa uimbaji wa leo. Umekuwa aminifu kwa uimbaji sana. Tunataka tukaribishe mtu mmoja kuja tu maombi ya Injili. Unajua tumecheza mpaka tumefurahi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka pia tuingie katika neno pia lichonge likutuweke sawa, si ndio? Amen. Kabla tuingie kwa neno, ni vyema tukaite mtu mmoja mahali hapa ili akuje aombe maombi ya kukaribisha neno ili likatupe ujenzi ndani ya maisha yetu. Neno ndio kila kitu ndani ya mioyo mwetu. Bila neno sisi si kitu. Bwana asifiwe. Tunataka tukaribishe mmoja wetu ili akuje akaribishe neno kwa maombi. Karibu. Karibu mwenye ako tayari nani? Karibu kwa maombi. Karibu hivi.
Bwana wa majeshi, Mungu ishiye milele, tunakushukuru jioni hii ya leo. Tunakuja mbele Baba tukisema ni asante. Ni asante Mfalme, umetuwezesha tumeweza kutana wakati huu tena. Ni kwa neema yako umetuwezesha Bwana. Kama sio wewe hatungeweza kuonana wakati huu. Wengine walitamani kufika mahala hapa lakini hawajawezewa. Sio kwamba tulitenda mema, sio kwamba tulinena mema, lakini ni kwa neema yako umetenda Bwana. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu jioni ya leo tukisema ni asante.
Yote tuliyotenda tukakuza, Mungu Baba, tunazidi kuomba utusamee Jehova Rafa, ukatusamee, maana mengine tulitenda pasipo jua, mengine tulitenda pasipo kuelewa, mengine tulitenda kwa kudanganywa, lakini Mwenyezi Mungu tunazidi kuomba utusamee. Tusamee Jehova kwa yote tuliyotenda. Baba, unapotusamehe na kutuweka huru, tutasema ni asante. Asante mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu jioni ya leo. Bali tunakuja tukivunja kila nguvu za giza. Kila nguvu za giza zinainuka kinyume na mapenzi yako. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo kila anga za kuinuka kinyume na mapenzi yako. Tunanyamazisha jioni ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunakataa nguvu za giza ambazo zinainuka kinyume na mapenzi yako. Tunakataa kila nguvu za giza, kila misingi za nguvu za giza tunakataa katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Asante mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tunakupa sifa na maana umetuwezesha. Baba, neema yako Baba ikazidi kutuinua, ikazidi kutupa nguvu. Neema yako ikazidi kutembea pamoja nasi. Neno lako linapoenda kusoma Baba wakati wa leo, wacha neno lako liwe neno lenye baraka, neno lako likawe neno lenye kupa nguvu. Baba, tutasema asante. Baba, mtumishi anapoenda kusimama wakati huu, tunakupa nguvu Bwana Yesu, ukamrudishie Baba, ukamtakase mkono wake, ukamtakase Mungu Baba, ukampake mafuta Baba, tutasema ni asante. Asante mfalme. Baba, tunazidi kuomba, tunasema wewe ni Mungu usiyeshindwa kwa lolote. Asante mfalme wa amani, maana umetenda, katika jina la Yesu Kristo.
Sema amen. Sema amen. Sijasikia, sema amen. Amen. Happy new month. Happy new month. Nani amefurahi kuingia Novemba? Kila mmoja wetu amefurahi, si ndio? Tunapoingia hii Novemba tunashukuru Mungu, si ndio? Na tunaomba Mungu akazidi kututetea na kutupigania, akatuvukishe pia mwaka vyema. Amen. Tunataka tusichelewe sana, tunataka tukaribishe neno pia likatujenge, likatuchonge, likatuweka katika misingi sawa sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vigelegele kwa neno. Nani anajua vigelegele? Vigelegele kwa neno. Bwana asifiwe. Wacha tukaribishe neno, angalau tusikie pia kutoka kwa neno, tuone jinsi itatuchonga na kutuweka katika misingi iliyo sawa. Karibu mtumishi wetu wa leo ambaye atanena nasi. Najua pia kuna msomaji wetu, njoo mbele msomaji. Njoo mbele kabla tujakaribisha mtumishi. Msomaji pia aje mbele, mtumishi pia aje mbele, si ndio? Ili tunapokabidhi vitu inaenda sawa. Amen. Asante sana, wacha nikaribishe mtumishi wetu wa leo ambaye ni mnamuona hapa, wacha nimkaribishe.
Naitwa Brother Collins Ashindu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Last time tuliweza kusoma neno la Mungu na pia saa hii nimefurahia kwa sababu tumepata pia nafasi ya kuweza kujifunza neno la Mungu ili ya kwamba tupate kuimarika kiroho. Mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba ni heri saa kwa nyumba ya Bwana, kwa hema ama hekalu la Bwana wangu, kuliko masaa elfu ama siku elfu katika hema la uovu. Na vile vile mwandishi wa Zaburi akasema ya kwamba nilifurahi nilipoambiwa tuendeni nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo ninatumai ya kwamba kila mmoja wetu ameweza kufurahia na yuko tayari kupokea neno ambalo ameliandaa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuweke tu roho zetu tayari na kila mmoja aweze kunena neno angalau kwa sekunde mbili akimshukuru Mungu na kuomba ya kwamba neno la leo liweze kumbariki. Asante. Kwa leo tutaweza kuzungumzia swala nyeti ambalo ni msingi sana katika maisha ya Mkristo.
Katika safari ya Ukristo, unaposafiri, unapopata wokovu na kuanza kukua kiroho, ukifunzwa na kuelekezwa katika maadili ya Ukristo, unapata jina jipya. Unaacha kuitwa mtu wa dunia, unaitwa mtu wa kiroho. Mzungu anaita spiritual man. Na huyu mtu wa kiroho ni mtu muhimu sana. Na kama kawaida mtu wa kiroho anakuwa kama mwili wa binadamu kama kawaida. Anakuwa na challenges na matatizo kumba. Kwa hivyo leo kipengele ambacho naenda kuangazia kwa huyu mtu wa kiroho ni yale magonjwa ambayo yanaweza yakamuua huyu mtu wa kiroho. Kwa kizungu nitaita ya kwamba heart diseases that kills a spiritual man. Magonjwa ya roho ambayo yanaua mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho kama binadamu kawaida anahitaji kutunzwa kama vile unatunza mwili wako. Wengi wanaogopa ugonjwa wa kansa, ugonjwa wa ulcer, ugonjwa wa ukimwi na kadhalika. Lakini kwa mtu wa kiroho ambaye wewe umechukua nafasi na kusafiri na umeshafuzu kuitwa mtu wa kiroho, una changamoto kwa sababu unahitaji sana kulinda hiyo nafasi ya mtu wa kiroho. Kwa sababu vile mtumishi amefunza asubuhi akasema kwamba wakati unapopiga hatua nyuma katika wokovu, kurecover hiyo hatua inakuwa ni safari kubwa sana. Itakuhitaji ufanye mambo ambayo pengine haukufanya pale awali. Kwa hivyo msingi sana na ni muhimu wewe kama mtu wa kiroho uweze kufahamu ni mambo yepi ambayo unakabiliana nayo na ni vipi unaweza kuyakabili. Kwa hivyo na huwa na kwamba kila mmoja anaweza akakuwa na notebook, lakini ni kwa vile pengine hatujazoea, because inakusaidia hata wewe, because the message you are getting here pia wewe unastahili kuibeba na kuipeleka mahali pengine. So it's upon you to work. Kama unaweza iweka kwa akili, okay. Nitaenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Mtu wa kiroho kama kulingana na Biblia, mtu wa kiroho ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu na kuishi maisha yampendezayo Mungu. So you are renewed. Unaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Inamaanisha ya kwamba ukienda kinyume kuanza kuishi maisha ambayo yampendezi Mungu, unakuwa umetoka katika ile line ya mtu wa kiroho. Unakuwa unarudi kwa maisha ya mtu wa dunia, mtu wa kawaida. Lakini kama mtu wa kiroho unaishi maisha matakatifu ambayo yanaongozwa na Roho Mtakatifu, leadings of the Holy Spirit. Maisha yako yanakuwa ni maisha matakatifu na maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo kuna sifa kadhaa za mtu wa kiroho. Sifa ya kwanza nimesema anaongozwa na Roho. Niko na several verses, soma kila verse kwa sababu ya muda, lakini nitakupa ili ukaweze kusoma. Sifa za mtu wa kiroho, sifa ya kwanza, anaongozwa na Roho. Hiyo inapatikana katika kitabu cha mstari wa 8, mlango wa 8 mstari wa 14. Nimesema mtu wa kiroho anaongozwa na Roho Mtakatifu na katika maisha yake matakatifu na maisha ya kumfurahisha Mungu. Sifa ya pili hapa nimesema kwamba anaishi kwa imani. Hiyo unaweza kuipata katika kitabu cha Waebrania mlango wa 16 mstari wa 6. Mtu wa kiroho anaishi kwa imani na kumtumikia Mungu katika maisha yake. You live by faith. Man lives by faith. Kuishi kwa imani ni kuishi kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Kila hatua unaishi ukitumainia na na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ana kuishi katika maisha ambayo ni ya imani. Sifa ya mwisho, anaonyesha matendo ya Roho, ama anaonyesha matunda au matendo ya kwako na katika kuzungumza, katika tabia, katika muonekano. Mtu wa kiroho anaonekana. Matunda yake ni matunda ya utakatifu. Mazao yake akizaa mazao, hazai mazao ambayo yameoza, anazaa mazao ya utakatifu na matunda ambayo yanaonyesha kama kweli huyu ni mtu wa kiroho na anatenda matendo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kipengele kingine cha mwisho kuhusu mtu wa kiroho, Ni maisha ya mtu wa kiroho. Utajua vipi ya kwamba kweli mtu wa kiroho? Kuna leadings ambazo zitakuelekeza kujua wewe ni mtu wa kiroho, ama wewe ukitaka kukua mtu wa kiroho kweli, kuna mambo mawili ambayo inakupasa uzingatie na uweze kuyafanya. Jambo la kwanza ni maombi na kusoma neno. Mtu wa kiroho anaomba. You pray each and every time. You be a man and a woman of prayer. Hata kanisa la kiroho ni kanisa ambalo linaomba. Biblia inasema muombe bila kukoma. Kwa hivyo mtu wa kiroho ni mtu ambaye maisha yake ni maisha ya kuomba na kusoma neno. Usomi tu kwa sababu ya kufurahisha watu. Mahali ambapo umekaa, nyumbani, wapi, unahakikisha unatenga muda. Ni mtu ambaye anatenga muda kusoma neno la Mungu na kuomba. Hiyo utasoma kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Ishara ya mwisho ni kutumikia na kuhudumia watu wengine. Mtu wa kiroho ni mtu ambaye anatumikia na kutumika kwa watu wengine. You become a vessel. Wewe unakuwa chombo cha kutumika. Mungu anakutumia kupasha ujumbe kwa wengine, kuhubiri, kutumia kuombea wengine. Mungu anakutumia kutoa sadaka, kuinua walio wanyonge katika na kufanya mambo kama hayo. Watu wa kiroho hiyo sifa zao. Roho sio mtu atakuwa mchoyo, sio mtu ambaye hayuko tayari kutumika. Unakuwa kutumika kanisani, unakuwa tayari kutumika katika jamii ili uwezo na sifa yako ionekane kama mtu wa kiroho. Hiyo utaipata Galatia mlango wa 5 mstari wa 13. Mtumishi ama mtu wa kiroho anatumika na kutumikia wengine kwa upendo. Uzingatie hilo, anatumika kwa upendo. You work with love. You work, you be used by, for example, you be used in the church. Mtumishi anayekuhubiria anatumika. Yule fakia kanisa anatumika. Yule ambaye tambo anatumika. Yule ambaye ni msaada jamii anatumika. Wale financial helpers wa kanisa ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kutumika. Kwa hivyo tutaangalia kwa haraka magonjwa ya roho yanayomuua mtu wa kiroho. Uzingatie sana kwa sababu ni muhimu mtu wako wewe kama ni mtu wa kiroho usikufe kiroho. Because mtu kujenga ama kukua mtu inaweza kukuchukua miaka tangia uokoke, usome neno, elewa, ni hatua ndefu sana. Lakini ku backslide inaweza kuchukua 1 minute na una backslide, but you cannot easily recover that time you have wasted. Sio rahisi, itakuchukua miaka na miaka ili uweze kurejelea mahali ambapo ulirudi. Hivyo sisi kama vijana ni msingi na ni mzuri sana wakati tunapoanza safari ya wokovu na safari ya utakatifu na safari ya kuishi kama watu wa, ni msingi na ni muhimu kwetu sana tujue mambo ambayo tunaenda kukutana nayo na tujue jinsi ya kuyaepuka, tujue ni nini tunastahili kufanya watu wa kiroho na nini ambacho hatustahili kufanya, na mbona tusifanye hivi, kwa nini tufanye hivi. Ama magonjwa, gonjwa la kwanza ambalo linamuua mtu wa kiroho ni mzungu anaita pride, anaita kiburi ama kujivuna. Mtu pride. Hapa nimesema pride ni mtu ambaye anapenda sifa, kujisifu. Mtu ambaye anapenda ya kwamba chochote ambacho anafanya. Neno hili linamaanisha kujiona na kujivunia kupita kiasi, ambapo mtu anajiamini mno na kujiona bora kuliko wengine. Katika Biblia, kiburi kinaonyeshwa kama dhambi inayoweza kumweka mtu mbali na Mungu na kumsababisha aanguke. Kiburi mbali na Mungu, uwepo wako na Mungu ukuwe umekata na Mungu wakati unakuwa mtu wa kiburi. Haleluya. Kuna mtu ambaye ananisikiliza?
Wenye wako mbali ama huko mko sawa kabisa. Napenda sana mzingatie kwa sababu haswa hatuko kwa darasa la kujifunza, pia tuko katika darasa la kujifunza. Hapa ukikuja nzuri sana, kile ambacho unasoma kizingatie kwa sababu ni mambo pride mambo ambalo ni la kuhuzunisha, lakini ukweli ni kwamba majivuno yako sana katika nyumba. Watu wa kujivuna, wa kujivunia wamejaa katika kanisa la Mungu. People are full of pride on the pulpit. Wote pale watu wa kujivuna na kuona kwamba wameweza na kuona ya kwamba wao ni viburi. Kwa mfano, mwimbaji wa nyimbo, tuseme mtu ako kwa praise and worship, ako na sauti ambayo inafurahisha, akiimba kanisa linachangamka. Sasa shetani akitaka kuua huyo mtu, akitaka kukata uhusiano wake na Mungu, anaanza kupanda magonjwa ambayo yanaitwa kiburi. Unapata kuliko watu wengine. Unaanza kujiona hata mimi nisipokuwa pale kwa praise and worship, I'm sure ambao wako pale hawawezi wakafanya chochote. So unakuwa na kiburi. Ukiona mtu amekukasirisha, unaanza kujitenga, unaanza kukaa nyumbani. Ama ukikuja kanisani, unangoja mpaka mtumishi wa Mungu aseme, dada Helen, uje uungane na wenzako. Sasa ile kiburi inaanza kukua, unaanza kuona kumbe mimi ndo nafanya hii praise and worship inaendelea. Umepewa nafasi ya kufundisha neno kama mwalimu, kama mchungaji, kiburi kinakupanda. Unaanza kusema bila mimi pale kanisani watu hawawezi wakafunzwa. Bila mimi kazi fulani haiwezi endelea. Bila mimi kitu fulani hakiwezi kikafanyika. Unakuwa na madaha, unaanza kuwa mtu wa kiburi. Ukipita umefura. Mtumishi wa Mungu ametumika kwa muda, ameombea watu muujiza, ameomba neema ya Mungu imeshuka. Ameponya tu mtu homa, ameomba katika jina la Yesu homa yako ipone. Mtu amekuja amesema, mchungaji uliniombea, homa niliyokuwa nayo ikaenda. Sasa hii watumishi wa siku za leo utapata sasa ameanza kutengeneza hata red carpet kwa sababu anaponya homa. Anatembelea kwa red carpet. Amekuwa sasa mtu special, anashinda watu wengine wowote. Ukitaka kumuona lazima ubook appointment. Ningependa Wednesday nionane na wewe mchungaji. Kwa sababu anafanya nini? Kwa sababu ako na uwezo wa kuperform miracle ya homa, kuponya homa. Na hata kuponya watu watatu, aliponya tu mtu mmoja na akatoa ushuhuda. Na watu wakakuja kanisani. Sasa yeye kiburi kikapanda. Umekuja kanisani ukiwa maskini, umeomba, Mungu amekuinua. Sasa mambo yako imekuwa ni ya kiburi, unaingia, umevaa high heels, haujali mtu ako mbele, unakanyaga mtoto, unakula mtoto wa watu kofi, toka mbele. Kiburi kingine, watu wameshakuja kanisani mapema, wewe unakuja saa 4 kama mimi. Lakini unatoka huku bila aibu, unakuja upate nafasi hapa. Lakini umekuja saa 4, watu wamekuja saa 2. Hiyo ni ishara ya kiburi. Mbona ukuja mapema upate nafasi ya mbele? Kwa sababu unaona wewe ni muhimu sana. Sasa unakuja nafasi ya mbele. Mimi mpaka nikae tu karibu na bishop. Na umekuja saa 4. Hata bishop mwenyewe ameshaanza kuhubiri. Tulia kule nyuma. Shusha kiburi. Mungu atakuinua. At least tutasoma kidogo Petro wa kwanza, kitabu cha kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5.
Nitasoma Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari kuanzia wa 5. Neno linasema hivi: vivyo hivyo ninyi mlio vijana Vivyo hivyo nyinyi mlio vijana watiini wazee, nanyi nyote mmewapasa kujivuka unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amina. Vivyo hivyo neno linasema ninyi mlio vijana watiini wazee. Ishara ya kutii wazee ni ishara ya unyenyekevu. Because it's not everyone that is young ako na uwezo mdogo kwa wazee. Unaweza kuwa mdogo lakini Mungu amekubariki. Una gari, una nyumba, lakini mzee. Kwa hivyo Biblia inachukua mfano huu inasema nyie vijana muwatii wazee kama ishara ya unyenyekevu. Neno linaendelea kusema, nanyi nyote jivikeni unyenyekevu kila mtu kwa mwenzake. Kila mmoja nyenyekea mbele ya mwenzako. Usiwe mwenye kiburi, usiwe mwenye madaha, usiwe mwenye kujivunia, usiwe mwenye kujiona mzuri ama mwema zaidi ya wengine. Mmoja kwa mwingine, bila kujali rika, bila kujali cheo. Biblia inatuambia kwamba tujivikeni unyenyekevu. Mungu, neno linamalizia, Mungu huwapinga wenye kiburi. Mungu huwapinga wenye kiburi. Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Ukijiinua sana, Mungu anakushukisha. Mungu anakupandisha. Usisahau ya kwamba hata Mswahili akasema mpanda ngazi hushuka, ama aliye juu mngoje chini. Pride is the beginning of fall. Ukitaka kujua mtu anaenda kuanguka, utaona kiburi kimemjaa. Utajua huyu mtu anaelekea mwisho wake. So you must be very, wakati unabarikiwa, chunga sana. Wakati unapewa kibali katika nyumba ya Bwana, kuwa makini sana. Wakati unapewa nafasi ya kuimba, usijione bora. Wakati unapewa nafasi kutumika, usijione bora. Iwe kazi, uwe kiongozi kazini, katika kampuni, katika eneo lolote lile. In all ramifications of the world, don't be proud. Be very careful with that. So, tutamalizia kwa haraka what the Bible says about the pride. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 21, Paulo anatuambia tusichukue watu wenye majivuno, tusiwe watu ambao ni watu wa kiburi. Tusijivunie mambo ya dunia, tusijivunie uwezo wetu duniani, bali tujivunie Yesu Kristo. Tujivunie kwamba Yesu Kristo amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tusijivunie uwezo wetu duniani, tusijivunie vyeo, tusijivunie mamlaka, tusijivunie nafasi ambazo tumepewa kutumika. Kile ambacho tunastahili kujivunia ni kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo lazima tukue wanyenyekevu katika maisha yetu yote. Hiyo utapata kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 21. Biblia pia inaeleza, anasema kwamba majivuno yanakomesha upendo. Ukiwa mtu mwenye majivuno utakomesha upendo you. Hautakuwa na watu ambao wanakupenda. Hata wewe ule upendo ulikuwa ndani yako utaondoka, kwa sababu utajiona bora kuliko wengine. Hiyo utaipata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4. Kwa hivyo ni mambo yapi ambayo tunajifunza? Tunaweza kujifunza na kufanya kuhusu majivuno. Jambo la kwanza, tujivunie udhaifu wetu na neema ya Mungu. Ukiwa na udhaifu wowote, wewe jivunie kiwango chako ambacho uko leo, ukijua kwamba neno linasema ya kwamba even if uwezo wetu ambao Yesu ametupromise ama Mungu amesema ya kwamba tutaupata, hauwezi ukaonekana saa hii, lakini in due time, kwa muda, tukiwa wavumilivu, tutakuja kuonekana tumeinuka. Kwa hivyo tujivunie uwezo wetu wa leo. Hiyo utaipata katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. Kunradhi, hiyo itapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9 hadi 10. Alafu tushikianeni upendo na wengine Badala ya kujivunia. Tuwe watu wenye upendo, tupendane, tutembee kwa pamoja, tushirikiane, tusijione bora kuliko wengine. Hiyo itapatikana katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Jambo la mwisho, tujue kwamba kila tunalo ni kwa neema ya Mungu. Chochote ambacho tumepewa ni neema tu ya Mungu, sio kwa sababu sisi ni wazuri zaidi, lakini ni neema tu ya Mungu. Tumeomba neema, tumepewa, lakini baada ya kupewa tumejiona bora zaidi, tukageuka. Mwenye ametupea neema ako na uwezo wa kutunyang'anya. Kwa hivyo chochote ambacho uko nacho, jua ya kwamba uko nacho tu kwa sababu ya neema ya Mungu. Hiyo utasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7. Jambo la pili, second illness or disease that kills a spiritual man is called competition and bitterness. Mashindano. Competition and bitterness. It's so sad to say that competition pia imejaa katika kanisa la Mungu. Miongoni mwa watakatifu kuna mashindano, ushindani wa kila siku. Mtu anataka akuwe Rose Muhando kwa sababu tu anaimba praise and worship. Wewe una nywele kama yake, lakini unataka upishane na yeye. Utapata ya kwamba unaingiza kasoro kwa neema ambayo Mungu amekupa wakati unaanza kupishana na wengine. If God has given you a gift, just work on how to make it better. Don't compete with others. Competition brings bitterness. Because wakati unagombana na mtu, unapishana na yeye, na upate ya kwamba huyu ninayepishana na yeye siwezi nikampata, basi sasa pale chuki nayo inaamuka. Unapata ya kwamba mmechukiana. Unapata ya kwamba kikundi cha kwaya kiko na chuki. Huyu amechukia huyu kwa sababu huyu ana uwezo wa kuimba. Amejaribu kushindana na yeye, imeshindikana. Wapigaji keyboard pia wana chuki kwa sababu huyu ana uwezo wa kufanya kazi nzuri kuniliko. Kwa hivyo sasa nimejaribu, sijaweza kumfikia, sasa nimemchukia. Kuwa makini sana. Wewe ambaye umeitwa mtu wa roho ama mtu wa kiroho, kuwa makini sana. Because huu ni ugonjwa ambao unakuua. Unakata uhusiano wako na Mungu. Competition and bitterness. Hiyo inaitwa kwa Kiswahili ushindani na uchungu, ama ushindani na hasira, ama ushindani na choyo. Unakuwa moyo wa choyo, moyo ambayo sasa hutaki mwenzako aendelee kwa sababu huwezi mfikia. Kuhusu ushindani, Biblia inasema ushindani unaweza kuleta chuki na fitina. Sasa mimi nahubiri hapa, ambaye amejaribu pengine kupishana na mimi amekaa pale, ana pale anasema hata mimi nikipewa nafasi naweza hubiri kuliko huyu jamaa. Sasa umeacha hata kusikiliza neno ambalo limefunzwa, umeanza concentrate. Milia naimba hapa, nimedungwa shindano, shindano ya Yesu. Na wewe unaanza kusema Mili huyu kisauti chake hichi hata anishindi, ni kwa vile wanapatianga tu ye microphone. Mimi wakinipea naweza imba vizuri kumliko. Mapishano yanaleta fitina. Unaanza sasa kufitina mwenzako. And that is very sad. Ushindani unaweza kuleta chuki na fitina. Hiyo utaipata katika kitabu cha Yakobo mlango wa 3 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Kipengele kingine kuhusu ushindani, neno linasema tumieni ushindani kwa njia ya kiroho. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Warumi mlango wa 15 mstari wa 30. Tunaweza kutumia nguvu zetu, nguvu ambazo tunawekeza katika kushindana kanisani, tunaweza iwekeza katika mambo ya kiroho na kuomba. Tafadhali soma hiyo. Read that verse. Warumi mlango wa 15. Warumi mlango wa 15 mstari wa 30. Mlango wa 15 mstari wa 30. Kidogo mambo ya simu yanatusumbua kidogo. Warumi mlango wa 15 mstari wa 30. Neno linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu na kwa upendo wa Roho wa Mungu Kujiunga nami katika taabu zangu, mkiniombea kwa Mungu. Ombeni ili nipate kuokolewa mikononi mwa wale wasioamini walio Yudea, na kwamba utumishi wa Mungu upate kukubaliwa na watakatifu wa huko Yerusalemu, ili kwa mapenzi ya Mungu niweze kuja kwenu kwa furaha, nami niburudishwe pamoja nanyi. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Huyu ni mtumishi Paulo, anaambia kanisa la Warumi, ile muda mnapoteza kwa mambo mengine, mbona msipoteze katika kuomba na kushirikiana kiroho? Mbona msichukue huo muda muutenge katika kujua neno la Mungu na kuombea mimi ambaye natumika kwa sababu yenu? Sasa mmeanza kushindana, mmepoteza sasa nia ya kanisa, mmeanza kushindana kanisani, mmeleta ushindani. Huyu anashindana na yule, mhubiri anashindana na mhubiri, mwimbaji anashindana na mwimbaji, kijana anashindana na kijana. Huo muda tuweke katika kufanya mambo ya kiroho, tuweke katika kuhubiri Injili, tuweke katika kusoma neno, tuweke ule muda tuutenge na tuutumie vizuri katika kuomba. That is what the Bible is advising about what we should do kwa mambo ambayo yanahusu ushindani. Kuhusu uchungu ndio tumesema bitterness. Uchungu unaweza kuharibu moyo. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 31 hadi 32. Uchungu unaweza kutufanya tuchukue maamuzi mabaya na kuharibu mahusiano. Ukiwa na uchungu na mwenzako, utaanza kusikia kupigana na yeye. Utapata kanisani wazee wameanza kupigana. Kwa nini? Kwa sababu mzee mwingine amepewa nafasi ya kutumika kama kiongozi wa jumuiya na mwingine hajapewa nafasi. Sasa anaanza kuona wewe unafanya bora, unajiona wewe umependelewa na mchungaji, mimi naye ni nani? Unaanza kufanya maamuzi yasiyo mazuri. Mnaanza kupigana, mnaanza kubrag, mnaanza kupoteza muda kanisani na kufanya mambo ambayo hayastahili. Kwa hivyo tusio watu ambao tuna uchungu rohoni, sisi kama watu ambao tunatumika kanisani. Kwa hiyo ya pili tumeita competition and bitterness. Vidokezo, mambo ambayo unaweza kujifunza ama kufanya kutokana na hilo. Omba neema ya Mungu ili uishi kwa upendo na uvumilivu. Uweze kuvumilia wenzako, uweze kuwa mtu mtulivu. Mtu akikua, ruhusu mtu akue. Na wewe pia una kibali chako utakuwa. Tuombe neema ili tukue watu watulivu na kuvumiliana. Tusio watu ambao tuna shida kwa wenzetu. Jambo la pili, shiriki na wengine kwa upendo na ushirikiano. Tushiriki kwa kupendana, sio kwa chuki na mashindano. Tujifunze neno la Mungu ili kujua mapenzi yake. Kila wakati soma neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu utajua mapenzi yake. Utapata kujua kwamba haitakiwi tuwe na ushindani wa mambo ya kimwili kanisani. Ama vipaji vyetu ambavyo tumepewa haitakani tuanze kushindiana hapo. Unaposoma neno la Mungu utaelewa hilo. Acha chuki, jambo lingine, chagua upendo. Acha chuki, chagua upendo. Tafadhali tuache chuki na wenzetu. Kwa sababu Brani amepewa nafasi ya kutumika hapo. Unasema hawa vijana nao wanajiona sana na uru rusimu wao, wanatembea wakimulika, wanajiona ni wazuri sana. Wacha chuki. Chuki ya nini? Ni kweli? Unasema Job wanajiona sana saa hii. Wakiona wanatembea mbele ya watu na microphone sijui na nini na simu, wakichukua kamera wanajiona sana. Umeanza kupanda chuki. Tusipandiane chuki sisi ambao ni watu wa kiroho. Sisi ni familia ya Mungu moja. Hiyo itapatikana katika kitabu cha Efeso pia mlango wa 4 mstari wa 31 hadi 32. Alafu chagua kusamehe na kuacha chuki. Uchague kusamehe. Mkikosa yako kuwa mwepesi wa kusamehea. Tusio watu wa kushika grudge. Jambo la mwisho, ombea wale wanaokuchukia na kuleta chuki. Alafu kuwa mtu wa kutafuta upatanisho. Ukiwa watu wa kutafuta upatanisho na watu wa kuombeana. Ukiona chuki mahali, kuwa mtu wa kuombea hiyo chuki iondoke. Tutakuwa vijana ambao tunakuwa na tunaleta. Bishop amesema kwamba asubuhi ya kwamba sisi vijana kanisa la kesho. Si umesikia? Na yeye anatuombea. Lakini sasa sisi tunapanda chuki kwa wenzetu kwa sababu huyo amepewa nafasi hii ama kwa sababu yule ana uwezo wa kupata nguo nzuri, unamchukia. Unajua mtu anakuchukia for no reason.
Just because unaweza afford nguo mbili mzuri. Ati huyu na luku zake hizi, anajiona anatembea. Amekukosea nini? Wewe ni mtu wa kiroho, kumbuka hivyo. Na hayo ni magonjwa. Unajua mtu ambaye ana kansa kuna wakati ajui. Mtu anaweza gundua ako na kansa ikiwa stage 4. Imekuwa ikikukula. Hiyo ni uoni. Unaona tuko vizuri. Wakati unakaa na mwenzako unamwambia na vile anapita. Anajifanya ndio wasichana hawaoni. That is very bad. Unachukia mtu bila sababu. Kwa hivyo tuache chuki. Jambo la tatu ama gonjwa la tatu ni love of the world, kupenda mambo ya dunia. Love of the world. Kupenda sana mambo ya dunia. Kupenda dunia pia ni ugonjwa ambao unatutenganisha na Mungu. Jambo la priority kama watu wa kiroho, tunafaa tumpende Mungu kuliko mambo ya dunia. Ni ugonjwa mzito sana. Love of the world. Umependa mambo ambayo unaona around sana. Kwa mfano, acha niulize Jemima. Hiyo nywele yako ulitengeneza na masaa mangapi? Ukienda saloon 3 hours. Na wewe Mili? That's a lie. 2 days. 2 hours. Na wewe? 5 hours. Sasa tuchukue hiyo ya juu, ndio yenye wengi wanatumianga. Sasa umeenda saloon asubuhi. Ulienda saa ngapi wa 5 hours? Ulienda saa ngapi saloon? Saa 5. Ukatoka saa ngapi? Saa 11. Ulikula lunch hiyo siku? Hapana. Obviously. Sasa hayo ni mambo ya dunia. Umeenda saloon, wanakusumbua, weka kichwa hivi, geuza, fanya hivi. Au kule hata lunch, wamevuta nywele imekuwa ngumu. Lakini hapo uko very comfortable, au lalamiki, ulalamiki kwa mtu mwenye alikuwa anakusuka akivuta nywele? Hapana. Lakini sasa kuja hapa, bishop ameanza kuhubiri. Anahubiri, maliza tuende. Hajamaliza hata 30 minutes. Si unasikia bishop akisema najua mnataka kuenda, niko karibu kumaliza. Kwa nini? Kwa sababu tumependa dunia, tumependa ulimwengu kuliko mambo ya Mungu. Tumependa sana ulimwengu. Nguo ambazo umevaa, ukipiga bei yake utapata ya kwamba inashinda kitu ambacho unaleta nyumbani mwa Bwana. Wakisema leta fungu la 10, 20, 50 kama ni mingi, kwa bahasha sha. Acha aenda akule vile anapenda kukula. Umependa mambo ya dunia. Mbeba chuki. Tupende mambo ya dunia kidogo. Vipengele muhimu, mambo ya Mungu kwanza. Tuweke mambo ya Mungu kipaumbele. Utaposoma kitabu cha Mathayo mlango wa 33. Ufalme wa Mungu uje kwanza. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, nayo mambo mengine yataongezewa. Tuconcentrate na kutafuta neno, mambo ya Mungu. Jambo lingine, mpende Mungu kuliko dunia. Hiyo utasoma kitabu cha Mathayo 22:37-38. Kipengele kingine, tusishikane na dunia, tusishikamane na dunia. Tusikuwe watu ambao tunataka sana uhusiano na dunia. Tujaribu kadri ya uwezo wetu tujitenge na mambo ya dunia. Kwa sababu dunia haidumu. Neno linasema tamaa za dunia zitapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Tutasoma kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 15 hadi 17. Hifadhi imani yako kwanza kuliko mambo mengine. Ukuwe mtu ambaye unapigania kuhifadhi imani yako, kwa sababu rafiki wa dunia ni adui ya Mungu. You love the world, you are not now the friend of God. Mungu sasa anakuwa na uhusiano na wewe. Kwa hivyo tukue makini sana. Tunapopenda dunia, tujue tunakata uhusiano wetu na Mungu. Rafiki wa dunia ni adui ya Mungu. Mungu hapendi watu ambao wanapenda dunia. Hiyo utasoma kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 4. Mafunzo kuhusu hilo, tanguliza muda na rasilimali zako kwa Mungu. Jambo la pili, jitahidi sana, jitathmini, ujiulize, je, mambo ya dunia yanachukua nafasi gani ya Mungu ambayo kwa maisha yangu? Kwa mfano sisi ambao tunatizama mpira, Tunaweza angalia mpira kutoka saa 2 mpaka saa 9 usiku. Lakini hatuwezi omba dakika 30. Tukianza kuomba tunaanza kulala. Lakini mpira tuko tu, yeah, Man U, hey, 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 hey. Tunafanya kama wenye tunacheza. Mpaka mwingine anapiga mpira. Huyu jamaa anajifanyaje? Unaruka hivyo. Lakini ukifika ni wakati wa kuomba, hasimu hata kama umewasha unahafinya kochi, anapiga kelele. Lakini umekuwa kwa hall ukiangalia mpira 5 good hours. Ukaona hii mechi ikaisha, mkaanza tena ikaisha. Wewe umekaa saloon 5 hours. Lakini ukienda kulala huwezi amka kuomba, usome Biblia, hauna. Wakisema kuna kesha huendi, wakisema kuna mkutano wa Wednesday huendi, wakisema kuna revival wacha job waende wajivunie huko hiyo vitu yao. Tusipende mambo ya ulimwengu kuliko kumpenda Mungu wetu. Alafu la mwisho, ombeni maombi ya kuepuka tamaa za dunia. Tuombe maombi sana. Tukiomba zingatia. Zingatia sana. Unapoomba, omba maombi ya kuepuka mambo ya dunia. Sawa? Kwa hivyo kwa sababu ya muda tuzingatie jambo la mwisho, tuangalie jambo la mwisho, alafu mengine tutaangalia baadaye. Kipengele, nilikuwa na vipengele 6 lakini nitaangazia hichi kama cha mwisho kwa sababu ya muda. Tunasema inaitwa tamaa, greed. Greed. What proves that you are greedy? Walio hapo wanaita umtolio. Chakula, kwa mfano umealikwa mahali, umeenda matanga. Wameanza kugawia huko chakula. Macho yako itatembea na hiyo sufuria una ai, wananjo lako kweli itakuwa imeisha. Wasiwasi mpaka tumbo inawaka tu moto. Tamaa. Sasa chakula yani ndio unafikirianga tu. Wakisema hata tufungue unasema ai, nitaacha kula kweli. Unajibanza kidogo unakula, alafu twende bishop hawezi jua sijafunga hii wiki. Wenye wamefunga kwa wapi? Hey, walete maji mnaleta, lakini hukufunga. Wewe una tamaa. Chakula, kwanza chakula tu sana. Mtu anaweza enda mkutano kwa sababu ya chakula. Wale wenye wanaenda Kakamega wanaenda kuzika, mimi nitaenda kwa sababu najua huko kuna mlo. Kwa makini sana na chakula, ni ishara kwanza ya tamaa, inaonyesha tamaa yako. Wewe umepika chakula, umepakua, ama umeenda mkutano wamesema, haya nikuwekee nini? Weka kuku, weka kipande hii, weka hii. Wanaweka mingi, unaenda unakula unaacha. Na ulikuwa unachukua ya nini? Ni tamaa. Wewe hujui kiwango yenye unastahili kukula. Unapata masahani zenye zimeacha chakula mingi ziko hapo. Na maskini wako huko wanataka chakula. Tamaa, kwa sababu ya tamaa. Ukitaka kuepuka tamaa ya chakula, ukitoka ukienda mkutano, kula kwako ushibe. Hata ukiona ukipea mtu kuku na wewe amekupea sukuma, hautalalamika, umeshiba. Alafu ondoa discussion kama mtu wa kiroho. Mambo ya chakula, katako uhusiano na chakula. Kwako mbali na chakula wakati mwingine. Unaweza kaa siku mbili hata hujakula kwa sababu ya kufunga. Discussion ya chakula, ukiona watu wakiongelea tu chakula, yani huyu amekaa na huyu anauliza tu mwenzake, na hiyo chakula soda itatufikia kweli? Na hako hapa anakunywa, anakula zingine. Wasiwasi, mambo ya chakula. Greed is very bad. Tamaa zinazaa dhambi. Yote utasoma kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14. Alafu usiruhusu tamaa zikuongoze. Tamaa zikikuongoza utaingia katika mambo ambayo sio mazuri. Ukianza na chakula, ukiandikwa kazi, kwa mfano mimi mwenye nafanya construction nimepewa kazi, nitataka nipunguze pesa ya huyu, hamsini, huyu nipunguzeko 100, huyu nipunguzeko 200, ili mimi kwa sababu ya tamaa niweke hapa kitu. Lakini sasa sizingatii wengine, nimeanza kujiangalia mimi.
Tukilijenga mahali hapa ikazidi kudhihirika ndani ya maisha yetu, iwe msingi ndani ya maisha yetu, ili neno lisipite bure. Unapoenda kuomba kwa sababu ya hili neno, uwe mwenye kupokea haya yote ambayo yamekuzwa mahali hapa, iwe ujenzi ndani ya maisha yako. Uanze maisha yako katika mwezi huu wa 11 katika njia ya Mwenyezi Mungu. Karibu dada yetu Mary kwa sababu ya kuombea neno ambalo limepita mahali hapa. Karibu.
Tuombe na tuombe. Mfalme mwema, Mungu ishie milele, ni wewe tunayetambua jioni ya leo, ni wewe tunayetambua siku zote, ni wewe tunayetambua katika kila jambo. Asante kwa ajili ya neno ambalo limeweza kupita. Baba, tumeona ya kwamba tumeweza kukosa mara kadha wa kadha. Tumeweka majivuno mbele, tumeweka chuki mbele, tumeweza kupenda dunia zaidi yako Yesu. Lakini jioni ya leo Baba, kilio chetu na ombi letu Mfalme ni kwamba unapotuinua katika huduma tukaweza kutambua ya kuwa ni wewe Yesu. Tuondolee majivuno, tuondolee tamaa, tuondolee mabishano, tuondolee Yesu. Baba, tunatazamia msalabani, tunatazama msalabani Yesu, ni kwa ajili yako tuko hapa Yesu. Naomba ukazidi kubariki mtumishi wako ambaye ameweza kutoa neno jioni ya leo, ukamzidishie Jehova, na hilo neno wacha likaweze kuzaa matunda katika maisha yetu, hilo neno likaweza kutujenga, tukaweza kutembea nalo tunapoenda kinyume na mapenzi yako, tukaweza kukumbuka ya kuwa ni wewe unayestahili sifa na utukufu. Pokea sifa na utukufu kwako wewe ni mwema Yesu, na nipitia kwa jina la Yesu nimeomba na nitakuamini.
Amen. Kila mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu ni mwema kila. Asante.
Inasema nini juu ya kiburi? Ama saa zingine nilikuwa nimeshasoma kwa ajili ya kiburi, lakini sikusomewa mahali huyo amesoma. Hata katika hali ya kuombea mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa na verse lingine, lakini tena yeye amenipa verse lingine. Kwa hiyo nimejijenga, si ndio?
Amen.
Nimejijenga. Mimi nilikuwa najua tu kuombea mtumishi, wanaomba katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 2. Lakini tena yeye amenipeleka mpaka kwa Warumi. Nimejifunza. Kwa hivyo Biblia ni pana, ni kubwa. Bora tu wewe usikize ule anayehubiri na amesoma wapi. Na ninafurahi kwamba kwa sababu hakuna mahali amenena isilokula la neno la Biblia, na muzingatie.
Amen.
Basi kuna mangine amesema ambapo nimeweza kuquote msamaha. Sasa yeye amenena katika kitabu cha Agano la Jipya, lakini mimi nitaambia kwa methali kwamba mtu akuwe na msamaha. Usipotaka kuwa na msamaha, basi wewe pia usisamehewe. Don't believe that you can be in a right position if you cannot forgive others. No. Hiyo iko katika kitabu cha Methali mlango wa 17 mstari wa 9. Ukitaka kuishi tu vizuri, kwanza kuwa na msamaha. Sasa tunaenda kufunga mwaka. Hii ni langu sasa nawapatia kama vijana na youth. Tunaenda kufunga mwaka. Si ni miezi mbili tu kuanzia sasa. Kuna mengi yenye askofu amesema kwamba umepata fedha zako, badala ya kutenga kwa kitu fulani, utaenda kwa kitu fulani. Lakini Biblia inasema namna gani juu ya company, marafiki tutakaotembea nao? Biblia inasema namna gani? Utaenda useme Methali 13 mstari wa 20. Anasema walk with the wise and you become wise. But when you walk with the fools, you become a fool. So nyinyi kama vijana, it is your time to walk with the wise. With the wise. A choice is yours. Uamuzi ni wako.
Ukitaka kutembea na aliye mpumbavu, utakaa mpumbavu. Lakini kwa sababu huko ndani ya kanisa you are being grown with something, mnajengwa na neno, wacha neno hilo likuchonge. Ninashukuru sana kwa wenye wapatia mawaida. Nilikuwa nafikiria tu saa ingine mnakujanga tu kufanya vitu kazi zenu, lakini nashukuru kwa sababu there is something growing in you. Si mjipigie makofi. There is something growing in you. Kwa hivyo mimi nitakamilisha. Msomaji ataanza kusomea Methali 3. Kama kuna mtu ako na Biblia hapo, alafu tuombe. Methali 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Nani ako na Biblia ama mko na Biblia ya simu, msome Kiswahili. Methali 3 mstari wa 5 hadi 10, na tukimaliza sitaeleza, itajieleza na tutaomba.
Karibu mbele.
Methali 3 mstari 3 mlango wa 5.
Mstari wa 5 hadi 10.
Mtumaini Mungu Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Mwenyezi Mungu ukajiepushe na uovu. Hii itakuletea afya mwilini mwako na lishe kwenye mifupa yako. Mheshimu Mwenyezi Mungu kwa mali yako yote na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba kwa vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Amen.
Kwa hivyo nafikiri hiyo Biblia imejieleza. Umtumainie Mungu. Mtaenda kurudia mkasome, na tusimame na tuombe. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tunakushukuru kwa jamii hii ambayo imekutana kwa ajili ya neno lako jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umekuwa na sababu kama jinsi ulivyosema katika kitabu cha Isaya mlango wa 55 mstari wa 11 kwamba kila neno halitaenda bure, lakini litatimia kwa kusudi lake. Wacha neno hilo lililonenwa katika kanisa hili likatoke katika nafsi zao, likaguze nafsi zao, likaguze watoto wao, wakaguze hata kazi za mikono yao, hata elimu yao yote waliotenda. Mkono wako Baba ukazidi kubarikiwa, ili Baba neno lako lisiende bure, lakini katende mema katika nafsi zao na katika nyumba zao. Najua kwamba wako na wazazi, wako na mandugu zao, wako na jamii iliyo katikati yao. Mungu kabariki jamii hizo mahali wametoka. Mungu kabariki wazazi wao mahali walipolelewa. Hata bariki kanisa hili ambalo Mungu umeiteua ili wakachonge watu wako kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru kwa ajili ya huduma iliyo katika kanisa hili, ee Mfalme. Tunajua kwamba kila jambo linatendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, wacha utukufu ukadhihirike ndani ya kanisa hili kuanzia sasa na hata siku zote, ili jamii hii inayochipuka kama mti uliopandwa kando kando ya bahari, Baba, haukosi unyevu. Baba, wacha neno lako likawe ndani ya jamii hii, neno lako likawe ndani ya watu hawa, neno lako likawe ndani ya kanisa hili, ili likatazae matunda mema. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Tunalitukuza jina lako kwa sababu ni Bwana. Tazama, ni miezi miwili tu zinazosalia tukakamilishe mwaka huu. Mungu, twaomba kibali chako ikatawale sisi, ikatawale jamii zetu, ikatawale kazi zetu, pamoja na wazazi wetu na watoto wetu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu uliyesikia ombi lake mtumishi wako Daudi aliposema kwamba mfalme, sitakufa, nitaishi, nikasimulia matendo makuu ya Bwana. Wacha watu hao wakasimulia matendo makuu ya Bwana machoni pako mfalme. Baba, najua kwamba wewe ni Mungu unayeishi kutawala. Kwa njia ya mwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.